Naam, karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu cha habari zilizogonga vichwa hapa barani Afrika kinachokujia kila siku ya Jumamosi kutoka ndani ya studio za Prime Media Addis Ethiopia. Mtayarishaji wako ni mimi Imani Yohani Paulo. Nakushukuru sana kwa kujiunga nasi. Karibu. Habari zetu tutaanza hapa nchini Ethiopia. Wizara ya mambo ya nje hapa nchini Ethiopia imesisitiza dhamira yake ya kuendeleza diplomasia katika nchi ya Ethiopia na nchi zote za duniani. Mazungumzo hayo ametolewa na waziri wa mambo ya nje hapa nchini Ethiopia Bwana Taye Atske Selassie alipokutana na wanadiplomasia wanaoishi hapa nchini Ethiopia. Bwana Taye alitangaza kwamba nchi ya Ethiopia iko tayari kuendeleza diplomasia katika nchi haswa za kanda la Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika kwa jumla. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimepitisha mpango maalum wa kurahisisha biashara kati ya nchi hizo. Mpango ambao umepitishwa unakusudia kukuza na kupanua biashara katika nchi hizo na kuendelea na mpango wa maendeleo ambao utasababisha biashara ziweze kuzunguka katika nchi hizo za Jumuiya ya Afrika Mashariki bila kutozwa kodi. Uganda. Kwa miaka mingi nchi ya Uganda imekuwa ikiendelea kukuza lugha ya Kiswahili na kukiingiza katika mitaala ya shule, lakini kwa upande mwingine nchi hiyo imejikuta kukiwa kuna upinzani hasasa wa makabila mbalimbali wanaopinga maendeleo ya lugha ya Kiswahili hapo nchini Uganda. ECOWAS. Rais wa Nigeria ambaye ndiyo mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Afrika Magharibi Bwana Bola Tinubu alitoa wito kwamba nchi wanachama wa jumuiya hiyo waache kufanya mapinduzi na kufanya jambo ambalo linaweza kusababisha jumuiya hiyo ya maendeleo ya nchi za Afrika Magharibi kuweza kubomoka. Alitangaza hivyo wakati alipokuwa anamwapisha spika bunge wa jumuiya hiyo kama spika wa kwanza wa bunge hilo Bwana Awaji Inombek katika mji mkuu wa hapo Nigeria, Abidjan. Lakini tukisalia hapo ndani ya ECOWAS pia, kujitoa kwa nchi ya Niger, Mali na Burkina Faso katika jumuiya hiyo ya maendeleo ya nchi za Afrika Magharibi kunaweza kusababisha jumuiya hiyo ipoteze karibu ya bilioni 1 katika kipato ambacho imekuwa ikikipata. Ikumbuke kwamba nchi hizo tatu zimejitoa katika jumuiya hii ya maendeleo ya nchi za Afrika Magharibi, kipindi ambacho nchi za Afrika Magharibi ziliwawekea vikwazo vya kiuchumi kwa sababu ya mapinduzi waliowafanya viongozi wa nchi hizo tatu. Chad. Mahamat Deby Itno ambaye ni kiongozi wa hapa nchini Chad hakuwahi kuwa mwanasiasa hadi siku ambayo baba yake aliuawa kwenye vita mwaka wa 2021. Kwa sasa hivi Bwana Deby yuko tayari kufanya uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa 5 hapo nchini Chad, na atakuwa ni mgombea kati ya wagombea wanaogombea kiti cha urais hapo nchini Chad. Kumbuka kwamba tangu kipindi hicho nchi hiyo imekuwa katika uongozi wa mpito ikiwa inaongozwa na Bwana Deby ambaye ni mtoto wa aliyekuwa rais wa hapo nchini Chad. Ghana. Rais wa Kenya Bwana William Ruto amekuwa na ziara yake nchini Ghana kukutana na rais wa hapo nchini Ghana Bwana Nana Akufo-Addo ambaye amekutana naye hapo nchini Ghana kwa kumpigia kura kiongozi mpinzani wake Bwana Raila Odinga anayegombea kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Rais wa hapo nchini Ghana amemwahidi kwamba atampigia kura Bwana Raila Odinga. Togo. Wapinzani wa serikali hapo nchini Togo watano wamewekwa gerezani kwa kupinga katiba mpya hapo nchini Togo inayoweza kusababisha Bwana Faure Gnassingbé awe kiongozi wa hapo nchini Togo kwa muda wowote. Katiba hiyo ambayo imebadilishwa katika wiki iliyopita imeeleza kwamba sasa hivi nchi hiyo kiongozi hatachaguliwa kwa kupitia kura za wananchi, bali atachaguliwa na bunge la taifa. Na jambo hilo limesababisha wapinzani Wapinge katiba hiyo ambayo imebadilishwa hapo nchini Togo. Ikumbuke kwamba nchi ya Togo ni moja kati ya nchi ambazo zipo katika Afrika Magharibi zimekuwa zikizoea mapinduzi. Senegal. Senegal ajipatia kiongozi mpya Bwana Bassirou Diomaye Faye hapa wiki iliyopita. Kiongozi huyu ambaye ndiye kiongozi kijana wa Afrika ameahidi kuleta mabadiliko katika nchi hiyo, lakini pia kwa upande mwingine kiongozi huyo ambaye alikuwa gerezani amemuchagua Bwana Ousmane Sonko ambaye walikuwa wamefungwa pamoja kuwa waziri wa kwanza. Lakini pia kiongozi huyo wa Senegal amefanya mabadiliko na kutangaza kwamba sekta za mafuta, gasi na madini zote inabidi zikaguliwe na miradi yote ambayo inahusika na vitu hivyo inabidi wafanye makubaliano upya. Hiyo inaonyesha kwamba kijana huyu amelenga kuleta mabadiliko sasa ya kiuchumi hapo nchini Senegal, ambaye anaaminiwa kuwa ataleta mabadiliko sasa kwa vijana. Mwisho wa habari zetu. Brazil. Wabrazil wa asili ya Afrika Bwana Rosana Paulo alitengeneza sanamu ambazo amezichora kwenye ukuta. Sanamu hizo ameziweka na sura za wazazi wake ambao walifariki miaka iliyopita. Bwana Rosana alifanya hivyo kwa kuendeleza kampeni ya kurudisha historia ya watu weusi hapo nchini Brazil ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakinyanyaswa wala hawasikiki. Na huyo ndio mwisho wa habari tulizokuandalia kutoka ndani ya studio za Prime Media Addis Ababa, Ethiopia. Usiende mbali, tufuatilie na vipindi vinavyofuata na karibu.